Dudu Baya ni icon, Professor J ni icon, Mwana FA ni icon, AY ni icon, FDQ ni icon. Ukija Leisi kwenye upande wa wasichana hapa Tanzania ni icon, Stella Thomas ni icon, Lady Jaydee ni nani? Icon. Icon ni lazima ufanye ile kazi yako kwa miaka mingi, alafu mpaka watu waje wakuige.
Msanii gani ambaye ameuboresha muziki uonekane ni wa thamani? Yaani ameufanya muziki wasanii mnalipa vizuri, yani ipo hivyo. Maana wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye amefanya wasanii waheshimike, walipwe vizuri kwenye show.
Sikiliza dogo, hawa watu wanaomsifia huyu Diamond ni kwa sababu tu wanataka msaada wake.
Kusaidiwa.
Sababu wanataka tu msaada wake, na ndio maana Tanzania kuna mashabiki mandazi.
Shabiki maandazi.
Yani hayana uelewa Tanzania hii.
Hakuna shabiki vitumbua.
Lakini ukija kwa msanii ambaye ameanza kwenda nje kufanya makolabo ni AY.
AY Master
Soma naelewa mpaka akaimba na Show Kingston. Nimeenda kupiga show Ulaya, Switzerland, Uswizi, Geneva na Zurich 2004.
2004.
Nimeenda Italy 2005. Nimeenda Uholanzi 2009, Sweden, Denmark na Finland. Sasa unapokuja kuropoka sasa hivi eti unasema huyu kafungua njia, kafungua njia. Ni njia gani?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Bwana, mbele yako ni mkongwe wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye ni Dudu Baya. Nadhani wengi mnamfahamu. Nimefika hapa tuzungumze ama tufanye mahojiano baada ya maneno kuwa ni mengi kweli kweli, kutoka kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kufahamu, yani wanataka wafahamu icon of Bongo Flava ni nani Tanzania. Tufahamu kwa Konki Master. Kwanza uhali gani?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu sana Mambas 24.
Nimekuja kwako tuzungumze kulingana na ukongwe ulionao kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia heshima ambayo umeonyesha kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Umekuwa ni mwanamuziki ambaye hauna skendo, nadhani wengi wanafahamu hilo. Nimekuja tufahamu kitu kimoja kuhusu icon wa muziki wa Bongo Flava ni nani na anatakiwa awe na vigezo vipi ama sifa zipi mpaka aitwe icon of Bongo Flava Tanzania. Karibu Konki Master na ukongwe wako utupe ufafanuzi siku ya leo, kwa sababu juzi kati tulimuona Mr. Blue Babylon Busy Baisa alizungumza kwamba yeye ndo icon wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini tukizungumza kwamba mwanamuziki ambaye amebrand game ionekane ya thamani, yani muziki uonekane wa thamani ni Diamond Platnumz, akiwemo Alikiba ndiye mwanzilishi wa kwenda kufanya collab nje kama tulivyomuona Alikiba akiwa na R. Kelly miaka hiyo alifanya ngoma. Nadhani kila mtu anafahamu hilo. Sasa turudi hapa kwenye icon wa Bongo Flava Tanzania ni nani na anatakiwa awe na sifa zipi? Karibu.
Unajua maana ya icon? Tanzania haina icon moja na haiwezi ikawa. Hata Marekani wanamuziki wote uweze ukasema icon ni Jay-Z. Ma icon wako wengi.
Muziki ni huo huo.
Yes, muziki huo huo. Ukija kwenye muziki wa R&B labda tuseme Marekani, utawataja ma icon wa kina Mariah Carey, kina Mary J Blige, ushanaelewa, kina Toni Braxton, ushanaelewa. Ni watu ambao amefanya muziki kwa miaka mingi, ndio inakuja hiyo heshima ya icon kwenye R&B. Ukija kwenye hip hop Marekani, kuna kina Jay-Z, kina Snoop Dogg, kina Nas Escobar, kina Ice Cube. Yani they are many. Hakuna eti uniambie eti icon ni moja, umepuyanga. Ukija Tanzania Lady Jaydee kwenye mziki wa R&B ni icon. Ndio maana tunamuita malikia wa Bongo Flava.
Jide.
Ukija kwenye mziki wa taarabu au mipasho, icon utamweka Khadija Kopa.
Ah, Mama Zuchu.
Yes, mamake na Zuchu. Sasa huwezi leo ukaniambia ati Zuchu naye ni icon. So unaelewa vizuri. Ma icon wakina Bi Kidude. DUDUBAYA ni icon. Alafu icon ni lazima uwe na staili yako ambayo haifanani na mwingine.
Ah, wanaita unique style.
Yes, unique style. Na ndio maana mimi, wewe unajua, nafikiri watu wanavyonijuaga Mamba DUDUBAYA ni mtu wa aina gani. Na ndio maana unakuta mtaani mtu anasema mimi ni Mamba, mimi ni Konki Master, mimi ni DUDUBAYA, mimi ni icon. Kwa hiyo inabidi uwe na style ambayo watu waige. Ndio inaitwa lifestyle. Sio kwenye kuimba tu. Ushanaelewa? Kuna watu kama ukienda Jamaica, Shaggy ni icon. Kina Beenie Man ni icon, Shabba Ranks, Chaka Demus, ma icon wale madingi. Ushanaelewa vizuri? Lakini leo uweze ukaniambia msanii wa Jamaica anaye hit sasa hivi eti ni icon, wakati una miaka mitatu mitano kwenye muziki,
Ni sababu na hii tunajiita icon.
eti icon. Mimi nimeanza muziki 99 mpaka 2000 mpaka leo. Ushanielewa vizuri? Mpaka Mr. Blue anakuja nyumbani kwangu ananiimbia ile Blue Blue, ile nyimbo yake ya Mr. Blue, sweet Blue Blue, sweet na nini, hiyo Sinzamoli. Na ndio maana hakuna mtu mwenye heshima kama Mr. Blue. Tena walikuwa wao na Dogo Hamidu na Mr. Blue, lakini mimi niliyemtoa kwenye mziki alikuwa nani? Dogo Hamidu ambaye ni Nyandutozi sasa hivi. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wote na Mr. Blue. Mr. Blue ndio ananiimbia ile nyimbo Blue Blue, perfume yangu ya blue, gari langu la blue, anaimba sebleni kwangu. Lakini ile nyimbo sikumsupport. Sio, unanielewa vizuri? Na ndio kile kitu kinakujaga kusema kwamba unamkuta msanii mkubwa, wewe ni underground, unaweza ukamwimbia nyimbo na akaikataa, sababu hujamkuta yuko sawa kukusikiliza. Ile nyimbo ya Mr. Blue Blue ile nilikataa, nalimwambia hii sio nyimbo, lakini baadaye alienda G Records kwa Jilava na nyimbo ikatoka na ikaiti. Na ndio maana kwambiaga mtu unaweza ukaenda kwa Master J studio akakukataa, kesho usije ukatoa nyimbo unamtukana, kwa sababu mziki mtu akupe sikio. Unaweza ukanikuta mimi akili zangu hapo haziko sawa, nikwambia hii sio nyimbo, na ukaenda sehemu nyingine nyimbo ikatoka. Ndio maana waga nawafundisha hao underground. Unaweza ukaja nyumbani kwangu, ukaja Mambas 24 nikakusikiliza na nikakukataa. Ndio maana nawaambia Watanzania, ile ya Blue Blue ya Mr. Blue niliikataga mimi,
Kwamba sio bora ngoma hii.
sio nyimbo. Akaenda G Records na ikatoka. Kamuulizeni Mr. Blue. Ndio maana Mr. Blue ananiheshimu sana. Ushanaelewa? Ukija kwenye maproducer, ma icon, P-Funk yupo, Master J yupo, Malon Minje yupo.
Icon.
Yani Malon Minje watu wengi hawamjui. Hiyo miziki yote ya taarabu, miziki ya dance ni Malon Minje. Hii miziki yote ya dance kuanzia Twanga Pepeta, sijui nini nani, kina Khadija Kopa wote kurekodi taarabu ni Malon Minje. Na alikuwa chini ya Master J, MJ Records. MJ Records ilikuwa studio tatu, vyumba hivi vitatu Masaki. Master J yeye yuko studio yake. Hapa kuna Malon Minje upande wa taarabu wa Bolingo. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Ludigo, ndio alikuwa anarekodi nyimbo zote za Wagosi wa Kaya. Sasa uwezo ukaniambia eti leo Ludigo eti sio icon, ukaniambia Malon Minje sio icon. Ushanaelewa? DUDUBAYA ni icon, Professor J ni icon, Mwana FA ni icon, AY ni icon, FDQ ni icon. Ukija Leisi kwenye upande wa wasichana hapa Tanzania ni icon, Stella Thomas ni icon, Lady Jaydee ni nani?
Icon.
Icon.
Icon ni lazima ufanye ile kazi yako kwa miaka mingi, alafu mpaka watu waje wakuige. Kwa hiyo tukija kwenye swala la Mr. Blue kazungumza, Alikiba alianza kwenda nje kwenda kurekodi na R. Kelly, sawa. Diamond kaanza kwenda nje na vitu kama hivyo, lakini ukija kwa msanii ambaye ameanza kwenda nje kufanya makolabo ni AY.
AY Master
So umeelewa? Mpaka akaimba na Show Kingston. Nimeenda kupiga show Ulaya, Switzerland, Uswizi, Geneva na Zurich 2004.
2004.
Nimeenda Italy 2005. Nimeenda Uholanzi 2009, Sweden, Denmark na Finland. Sasa unapokuja kuropoka sasa hivi eti unasema huyu kafungua njia, kafungua njia. Ni njia gani? Kwa hiyo msanii ambaye Tanzania kaanza kufanya kolabo na wasanii wa nje ni AY. Alikiba ndo akaja kuimba tena kuimba, R. Kelly aliwaandikia. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Konki huyo.
R. Kelly yeye aligewa hiyo 18, aligewa kwa sababu R. Kelly ni mwimbaji na ni producer, alafu ni songwriter. Umeelewa R. Kelly vipaji vyake? Ni mwandishi, ni producer na ni mwimbaji.
Okay.
Pole R. Kelly, uko jela miaka 40, ipo siku utatoka. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo ile 18 ile project ya wasanii wa Afrika aligewa R. Kelly kupitia studio yake, ndo akaenda Alikiba, kaenda Amani wa Kenya, akaenda Tuface Idibia yule wa Nigeria, kaenda Fally Ipupa na wasanii wengine wa Afrika. Kwa hiyo walipofika kule wakawekwa kambi, lakini ile nyimbo 18 aliyeiandika na kuimba studio ni R. Kelly.
Ndo aliandika.
Yes, alivyoandika Kelly alivyoandika, alafu akaproduce ile biti, alafu akaimba tena, alafu ndo akawapa kila mmoja, bwana, CD yako hii hapa na wewe CD hapa, kalili nyimbo nzima, kalili nyimbo nzima after 7 days. Hapo wako kambi wakina Alikiba huko Marekani hiyo. Baada ya hapo kila mtu kaikalili ile nyimbo. Kwa hiyo R. Kelly akiwa studio ndo anamwambia Alikiba, anza kuimba, anaimba mwanzo mwisho. Tuface anaimba mwanzo mwisho. Kwa hiyo R. Kelly baadaye anaangalia nani kapatia sehemu gani
Chujo huo.
mchujo. Kwa hiyo ile sehemu ya Alikiba iliyosikika ndo aliyopatia. Ndio maana kwenye ile nyimbo Tuface Idibia wa Nigeria amesikika mara mbili vizuri.
Sababu alifanya vizuri.
Fally Ipupa yeye hakusikika kokote, alionekana kwenye video tu kwa sababu Wakongo hawajui Kiingereza, wanajua Kifaransa. Kwa hiyo Fally Ipupa alishindwa kuimba kwenye ile nyimbo kwa sababu ni ya Kiingereza. Amani wa Kenya akapatia ile sehemu alionekana na wasanii wengine. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo ile ndio ilikuwa project ya 18 chini ya nani? Ya R. Kelly.
Sasa hivi maua yote anapewa mwanamuziki Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ama msanii aliyefungua njia nje, kuwaleta wasanii wa nje Tanzania kufanya nao ngoma sijui na nini na nini, ndio ameboresha muziki uonekane kwamba ni biashara ama business na vitu vingine.
Sikiliza dogo, hawa watu wanaomsifia huyu Diamond ni kwa sababu tu wanataka msaada wake.
Kusaidiwa.
Sababu wanataka tu msaada wake. Ushanielewa vizuri? Mimi nimeanza mziki, tunarekodi na kina Master J wimbo moja 15,000. Sasa kama wimbo moja 15,000, wewe unaenda kuuza shilingi ngapi? 15,000. Tunarekodi na kina Niga J ambaye sasa hivi ni Professor J, 15,000. Unajua Tanzania majitu mengi ni malimbukeni. Yakiona hata msanii sasa hivi ana hiti sasa hivi, ukiliuliza hivi DUDUBAYA na huyu nani mkali, litakimbilia na hiti sasa hivi, sababu hayana akili.
Wanaangalia naye hiti.
Wale hit. Sababu Watanzania wana akili hiyo. Na ndio maana wenzetu Marekani sasa hivi msanii gani anaiti Marekani? Wako Offset, Cardi B katoa nyimbo juzi nimeiona. Ukimuuliza anakuambia hawa waliotengeneza njia, anawapigia magoti wakina Jay-Z, kina Snoop Dogg, Chanel, wakina Mary J Blige, wakina nani, Chanel. Unakumbuka hata kipindi Nicki Minaj ana hit, alikutana na huyu mama Lauryn Hill, kundi la yuko na Wyclef Jean, Lauryn Hill na mwenzao mmoja, walikuwa watatu. Sasa yule bi mkubwa sasa hivi unajua ni mzee, ni bibi kabisa. Sasa Nicki Minaj wakati ana hit akakutana New York na Lauryn Hill. Nicki Minaj alipiga magoti chini kumbusu miguu Lauryn Hill, sababu toka amezaliwa anamsikia Lauryn Hill. Na Lauryn Hill sasa hivi haimbi muziki kwa sababu ni mzee kabisa. Kina Wyclef Jean wale. Shanaelewa. Alipiga magoti kumbusu Lauryn Hill kwamba this is icon. She's icon. Kwa hiyo Nicki Minaj akafanya nini? Akapiga magoti. Lakini Tanzania hapa uliza mtoto ana nyimbo tatu tukimeza DUDUBAYA na huyu nani mkali, tunasema huyu, sababu hayana uelewa. Ushanaelewa? Kwa hiyo icon unaweza ulishafanya mziki kama mimi. Mimi sasa hivi wa Tanzania sina time na mziki. Sina time kabisa na mziki.
Umestaafu.
Yes. Yani sifikirii. Yani sasa hivi hata nikikaa mimi na enjoy tu maisha yangu.
Ulizungumza, ngoja kwanza, ulizungumza kwamba una ngoma na Dully Sykes kwa T-Touch. Ulizungumza mwenyewe, leo unatukataa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Au ngoma imegonga mwamba?
Nina ngoma na Anaduli.
Haya sasa.
Nina ngoma na Fid Q. Nina ngoma nyingine ambayo itakuja, anayesubiriwa kuweka sauti ni Rayvanny, na nimesha rekodi. Sawa. Lakini wanaonilazimishaga mimi nirudi kwenye mziki ni hawa marafiki zangu. Na ndio maana hata Wasafi ile nyimbo ya Konki wanililazimisha mimi kina Diamond wa kina Rayvanny kwamba tutengeneze ngoma, nilikataa. Sababu mimi sasa hivi hata unipe show Tanga, watu watajia kwa nyimbo zangu zile zile za zamani.
Sio mpaka uachie goma jipya, si uko na nani nani.
Sio mpaka goma jipya, ushaelewa vizuri. Mimi sasa hivi unipe show hata sasa hivi Sumbawanga watu wanajaa. Kwa mimi ndio ninapokuambia mimi nakula pension. Kwa hiyo sihitaji ngoma mpya.
Unakula pension tu.
Na ndio maana unaona sasa hivi wakina Fid Q wakimbili kutoa manyimbo, kina Afande Sele. Afande Sele sasa hivi ukimpa show hata Dodoma pale watu hawajai.
Wanajaa mzee wa darubini. Sasa
Sasa Professor Jay ukimpa show watu hawajai. Soggy Doggy Anter ukimpa show watu hawajai. Kwa hiyo sisi tulishafanya.
hivi ni kutenda.
Sisi ni maicon.
Sasa hivi ni kutenda tu.
Ni kutenda tu, umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo Watanzania wanaua ulimbukeni. Mtu anaweza akampa thamani kwa sababu tu huyu sasa hivi hana nyimbo mpya, huyu ndio anawika, akasema huyu ndio mkali, sababu hatuna uelewa huo, yani hawana uelewa huo wa Tanzania, uelewa, ushanielewa.
Issue ni uelewa tu.
Na ndio maana Tanzania kuna mashabiki mandazi,
Shabiki maandazi.
yani hayana uelewa ya Tanzania hii.
Hakuna shabiki vitumbua.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.